Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya uzima pia ambao amenipa. Siku ya leo ninazungumza mada yenye kichwa kinasema jinsi ya kumshinda jini mahaba. Nazungumza hiki ni kitu ambacho kinawasumbua vijana wengi sana, mabinti wengi sana, unakuta ni malalamiko yake, nateswa na jini mahaba. Ni kitu ambacho nimetamani nijaribu kukusaidia wewe mwenyewe shida, au ujue jinsi ya kumsaidia mwenye shida kama hiyo. Unawezaje kumshinda na kuondokana na shida ya huyo kiumbe? Kwa jumla, nianze kwa kusema kwamba mwanadamu kama mwanadamu ana asili ya uungu. Ameumbwa na Mungu, na alipoumbwa alipuliziwa pumzi ya Mungu, lakini aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana ukisoma hata Adamu unaona kuna wakati kuonesha kwamba ana uungu ndani yake, viumbe wote alipewa kazi ya kuwapa majina yeye. Sasa kwa kuwa mwanadamu ana asili ya uungu, ni muumbaji pia. Mwanadamu huweza kudesign vitu mbalimbali, viumbe mbalimbali ndani ya ufahamu wake, ndani ya akili yake ana uwezo wa kumtokeza kiumbe ambaye hajawahi kuwapo duniani. Na ukiangalia mazingira ambayo anatumia, yani kwamba uumbaji wake unatumia material mbalimbali ambazo unakuta ni shughuli anazozifanya, zile kazi zake, marafiki, story anazozisikia, filamu anazozitazama, furaha anayokuwa nayo, huzuni anayokuwa nayo, hofu inayokuwamo ndani yake, ni vitu ambavyo vinatumika kama material ya kuumba vitu ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Na mara nyingi viumbe hawa anaowaumba humtokea kwenye ndoto usiku, huja kwenye ndoto usiku. Kwa nini? Ni kwa sababu pia ni maandiko yameandika, Tukisoma Mithali katika sura ya 23 mstari wa 7a inaandika, maana aonavyo mtu, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani mtu anavyoona ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo, na ndio unakuwa unaonekana kama unaona nini we ndani ya nafsi yako. Vitu unavyoviona wakati mwingi ndani ya nafsi yako ndivyo ambavyo vitu vinaweza kuwa vinaonekana mara nyingi sana kwako. Lakini zaidi pia ukisoma hata katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Unazungumza nini hasa? Unaona nini hasa? Unashughulika na nini hasa mchana? Sasa kwa Waafrika wengi ndio ambao wanasumbuliwa sana na jini mahaba, sio wazungu, sio Wachina, sio Wahindi, Waafrika wengi, kwa sababu akili zimejaa zinaa. Ukiona mwanamke unamuona unawaza kufanya naye ngono, uzinzi, sio zinaa, we kila kitu. Ile tamaa ya zinaa ambayo unakuwa nayo siku nzima ndio inayomuumba huyo jini mahaba. Na hata tukisoma mstari wa 7 katika hiyo hiyo Mhubiri 5, tukienda mstari wa 7, mstari anasema maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe mche Mungu. Maana yake kuna baadhi ya ndoto kuzikwepa ni wewe kumcha Mungu. Wewe kumcha Mungu. Maana yake vitu kuwaza positive, kuvitazama kwa sura positive vinaweza kumuondoa jini mahaba. Anaishi kwa sababu ya wingi wa shughuli unazofanya. Ndoto, mawazo ulionayo ya zinaa yameshakuwa mengi. Lakini unaweza kufanya nini kumshinda? Ziko njia kadha wa kadha wa kumshinda huyo jini mahaba au ndoto chafu. Moja ni kushughulika na mambo ya usuyo ibada au Mungu wakati mwingi sana.
Ataondoka hata kwama. Lakini pili, nijiweke bize na kazi za mikono unazozifanya ambazo zitaondoa mawazo machafu ndani yako yanayomuumba huyo jini. Kingine, nijitenge na stori zinazohusiana na mambo ya zinaa zinaa, nyie mnaita mapenzi, kuzungumzia sijui mademu, kuzungumzia sijui vijana wa kiume, achana nayo. Jitenge na marafiki yao, kama anavyosema Daudi katika Zaburi 1:1 kwamba heri mtu yule asiyekaa katika shauri la wasio haki, asiyekwenda katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa watu wenye mizaa. Jitenge na hayo. Lakini jifunze kuwaza positive, kuwaza mawazo ambayo ni positive, ambayo yatakufanya ufikiri vitu positive na utaota ndoto za vitu positive, hautaota hivyo unavyoota. Lakini acha kutazama filamu ambazo zina stories zile mnaita stories za mapenzi sijui nini, filamu za ngono zenyewe ambazo mara nyingi ndizo zinazoingiza vitu vichafu kichwani. Kwa jitenge na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya yote, hakuna zaidi ya kukuambia kwamba fanya ibada, muamini Mungu. Wokovu unaweza kukubebea mzigo. Wokovu utakubebea mzigo ambao unakutesa kwa siku nyingi. Huyo jini mahaba umemtengeneza wewe. Umemtengeneza wewe kwenye akili yako sawa na vitu unavyovitazama. Sasa mimi nakushukuru kwa kunisikiliza. Mungu akutie nguvu na kunielewa na kushughulika nayo. Asante. Amen. This is Gospedia Pilot Inc. Humanism, Renaissance and Spiritualism. Unstoppable Generation. Take 5.